Inuka, anaona kutofanya mbele za Bwana hatajenga nyumba. Nataka nikueleze Mkristo, jiepushe kabisa na roho hiyo. Roho hiyo inakutafuta ili kusudi kumalize. Kristo, usipotumika mbele za Bwana, shetani atakuangusha. Shetani atakuangusha vibaya. Shetani ataharibu maisha yako. Shetani atakuteka. Shetani atakunyanyasa. Nataka nikueleze, tambua kifo cha kwanza kilitokana na sadaka, wala sio Adamu kula tunda, wala sio Adamu na Eva kukosa. Walipokosea waliendelea kuishi, walipokosa waliendelea kuzaa, lakini palipoingia swala la sadaka, pakatokea mtu mmoja kutofanya vizuri mbele za Bwana, pakatokea mtu mmoja kumwasi Mungu, kukataa vile alivyonavyo kumtolea Bwana, kifo kiliingia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa kifo cha kwanza katika Agano la Kale kiliingia kupitia sadaka. Hatuoni kingine. Na kanisa likiacha kutoa sadaka, kifo kinaingia ndani ya kanisa. Maana watu wataishi ni maskini, watu wataishi kwa kunungunika, watu wataishi hawana amani. Mungu atafunga milango kwenye familia, Mungu atafunga uchumi wa kanisa. Wakristo watakuwa ni maskini hata kama wanatembea. Wakristo wataishi hawana lolote hata kama wanaomba. Maana kitendo cha kutomtolea Mungu sadaka sahihi, Mungu anachukia, anaachilia laana, anaachilia kifo, anaachilia maisha magumu. Watu wanaishi kwa kutabika. Kifo cha kwanza. Kifo cha pili kinatokea kwa kanisa ni katika Agano Jipya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza. Kifo cha pili kinaingia, kinapitia kanisani. Kifo cha pili katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kifo kinaingia. Maana kule kwenye Agano la Kale, wasomi mtaelewa, Agano la Kale watu walikuwa wanaishi kwa sheria. Sasa Agano Jipya watu wanaishi kwa neema. Neema ya Kristo imeingia. Pamoja na neema hiyo, bado kifo kinaletwa na matoleo. Hutaona kifo ndani ya kanisa la Mungu katika Agano Jipya tofauti na kifo kilicholetwa na matoleo. Soma mstari wa kwanza.
Biblia inasema, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza.
Inasema Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania,
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe, aliuza mali,
pamoja na Safira mkewe waliuza mali,
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Akazuia kwa siri sehemu ya mali yake.
Mkewe naye akijua haya,
Hata mke wake alikuwa anajua hayo,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Wakaleta kiasi kidogo wakakileta miguuni mwa mitume.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Yaani kwambie majambazi ni waongo na wasiotaka kumtolea Mungu ni waongo. Sikiliza nikueleze, uongo ambao unaonekana leo ni matokeo ya kifo cha kanisa. Maana tunapozungumza kitabu cha Matendo ya Mitume, ndiko kuzaliwa kwa kanisa, ndipo kanisa lilipoanzia. Tunaposema kanisa hili limezaliwa kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maana ndipo kanisa linajitegemea, kanisa linapewa nguvu, kanisa linaanza kwa nguvu. Lakini pamoja na kanisa kuanza kwa nguvu, kanisa linazalisha kifo cha kwanza kwa sababu ya matoleo. Inamtaja mtu mmoja ambaye inamtaja Anania pamoja na mke wake Safira. Biblia inasema wakati walipokuwa wamepatana na Mungu ya kwamba tutauza sehemu yetu ya kiwanja na tutakapouza vyote tutaleta kwako. Biblia inasema walipoenda kuuza wakazuia kwa siri. Muulize Mwenzako, umeshawahi kuzuia kwa siri? Umeuza shilingi 5,000, unasema nitapeleka zaka shilingi 500, alafu unaizuia na yenyewe unaila. Muulize wasio mwenzako, mbona muogopa? Muulize, ushawahi kuzuia?